Ni kweli jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza siku ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka huu lilipokea taarifa ambazo hazikuwa nzuri kwamba watoto wawili wa shule ya msingi Blessing iliyoko wilaya ya Ilemela wametekwa katika maeneo ya Rock City wilayani Rock Beach wilayani Nyamagana wakati wakitoka eneo la Capri Point kuelekea shuleni. Kwamba kwa sababu walikuwa kwenye gari la shule, watoto hao walivamiwa na mtu ambaye alikuwa amepewa lift kwenye hiyo gari, na baada ya uvamizi huo watoto hao waliweza kutekwa kwa kuchukuliwa na watu ambao mmojawapo alikuwa ni abiria akishirikiana na watu wengine wawili waliokuwa wakitumia usafiri wa pikipiki na kupelekwa katika sehemu ambayo wakati huo hatukuweza kuifahamu. Na baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi kwanza tuliwashikilia watu wawili kutokana na taarifa hizo. Watu wawili walioshikiliwa, wa kwanza alikuwa ni dereva wa hilo gari, wa pili alikuwa ni matron. Hao tuliwashikilia kwa sababu walikuwa na dhamana ya kuangalia usalama wa wale watoto kwa kutokupakia mtu ambaye si mwanafunzi katika gari hilo la shule, lakini wao wakakiuka taratibu za kazi zao kwa kumpakia abiria ambaye hakuwa mwanafunzi, lakini pia hawakuwa wanamfahamu. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tulilazimika kuwakamata, na mpaka sasa tunapoongea wanaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi kuhusiana na tukio hilo. Sasa baada ya tukio hilo, askari wetu wa kikosi maalum cha kupambana na uhalifu mkubwa katika mkoa wa Mwanza, lakini na askari wengine wote katika mkoa wa Mwanza tuliamua kuungana kwa pamoja ili kukabiliana na uhalifu huu mpya katika mkoa wetu. Lengo kubwa, yani mission yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wale watoto tunawapata wakiwa salama. Lakini mpango mwingine ilikuwa ni kuwakamata wahalifu wote waliohusika na huo uhalifu. Kwa hiyo tulikuwa na mambo makubwa mawili, na askari walijipa majukumu, hawakulala ili kuhakikisha kwamba tunafanikisha mipango miwili. Katika kazi ambazo ziliendelea kufanyika, jeshi la polisi pia tuliwaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza kushirikiana nasi katika kufanikisha sasa malengo yetu hayo. Tuliamua kuwashirikisha wananchi kwa sababu jeshi la polisi hatuwezi kufanya kazi peke yetu, hasa katika suala la kuzuia na kudhibiti matukio ya kihalifu. Historia na namna ambavyo tunaelimisha wananchi wamekuwa wakijitokeza kwa wingi kutusaidia kwa kutupatia taarifa mbalimbali. Kwa hiyo tuliwatangazia kuhusu tukio hilo na tukaomba ushirikiano. Taarifa hiyo tuliitoa siku ya tarehe 5, ilikuwa ni majira ya jioni. Sasa operation hiyo imeendelea kufanywa na makachero yetu. Leo majira ya saa 6:30 mchana, jeshi la polisi lilipokea taarifa kwamba katika kata ya Nyegezi, mtaa wa Nyabulogoya, katika nyumba namba 80 kulikuwa na watu ambao walikuwa wamewashikilia wale watoto, na watoto wenyewe wanaotajwa wakawa ni watoto wale wale ambao ndio ambao jeshi la polisi limeshatangaza msako wa kuwatafuta na walikuwa hawajapatikana. Na tukapata taarifa kwamba kundi hilo liliendelea kuwashikilia watu wao na likiendelea kuomba, kulazimisha kupewa fedha ili waweze kuwaachia wale watoto kama sharti. Sisi hatukutetereka. Askari wetu mahiri walikwenda katika lile eneo na kuizingira ile nyumba baada ya kujiridhisha kabisa na taarifa hizo tulizokuwa tumezipata. Ile nyumba wakati imezingirwa, kundi lingine la askari walisogea kwenye ile nyumba Kwa lengo la kuingia katika chumba kimojawapo kwa ajili ya kwenda kufanya ukamataji na kuwaokoa wale watoto. Wakati askari wetu wanataka kuingia kile chumba kimojawapo, ndipo watu wawili walijitokeza kwenye mlango wakiwa na jambia, panga na rungu na kutaka kuwashambulia askari wetu. Vile vifaa walivyokuwa navyo ni silaha. Ukitafsiri kisheria, nondo, jambia, panga na yale mazingira yaliyokuwepo, zile ni silaha. Kwa hiyo askari wetu ambao pia walikuwa na silaha waliamua kufyatua risasi ambazo ziliwajeruhi watu wao katika sehemu mbalimbali za mwili, na wale watu walipoteza damu nyingi. Wakati tunahangaika kuwafikisha katika hospitali, watu wao wakiwa wanapelekwa hospitali, watu wao waliweza kufariki, walipoteza maisha kwa kuvuja damu nyingi. Lakini katika chumba hicho hicho ambacho walitokea wakiwa na mapanga, kumbe watu wao walikuwa wako na wale watoto. Tuliwakuta watoto wale ambao walikuwa wamepotea siku ya tarehe 5 wakiwa katika hali dhoofu, katika hali ya kuchanganyikiwa, wakiwa kule chumbani na hao watu ambao ni wa jinsia ya kiume, watu wazima. Wale watoto wameweza kuokolewa wakiwa salama. Watoto wao wawili ndio wale ambao walitekwa siku ya tarehe 5 mwezi wa pili. Tumeweza kuwatambua, lakini walimu wao pia wameweza kuwatambua na wazazi wao pia wameweza kuwatambua. Watoto wao wamekutwa katika sare za shule hiyo ya Blessing, lakini pia wamekutwa na school bag zao, kwa sababu kama mnakumbuka siku hiyo watoto hao walikuwa wako katika safari ya kwenda shuleni. Kwa hiyo walikuwa katika sare za shule, walikuwa mpaka na mabegi yaliyokuwa na madaftari. Kwa hiyo jeshi la polisi tukishirikiana na wenzetu wa ustawi wa jamii katika mkoa wa Mwanza, tukishirikiana na wenzetu askari polisi wanaohusika na dawati la ukatili wa kijinsia na watoto, wamewachukua watoto kwa ajili ya kuwapeleka hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kitaalamu, na endapo watapatikana changamoto yoyote ya kiafya waweze kupatiwa matibabu. Hali kadhalika wale watekaji wale ambao ndio hivyo imekuwa bahati mbaya, wale wamehifadhiwa katika nyumba ya kuhifadhia maiti katika hospitali ya Sekou Toure. Askari wetu waliokuwa katika kazi hiyo maalum wametoka salama, wako na afya nzuri, hawakupata majeraha ya aina yoyote. Sasa kutokana na tukio hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, kwanza tunapenda kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Mwanza ambao walionyesha uvumilivu mkubwa. Tarehe 5 nilisema wananchi wawe wavumilivu, jeshi lao la polisi litafanya kazi yake. Wamekuwa watulivu, wamekuwa wavumilivu tangu tarehe ile, ninawapongeza sana. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza zaidi wananchi wa mkoa wa Mwanza, hasa kwa ushirikiano ambao waliutoa katika kutuwezesha kufanya hii kazi kwa kutupatia taarifa nyingi. Tulikuwa tunapokea taarifa nyingi sana ambazo nyingine zinatafsiri kwamba wananchi walikerwa na ile tukio, lakini zinatafsiri kwamba wananchi wana imani kubwa sana na jeshi lao, ndio maana wanalipatia taarifa ili ifanye kazi iliweze kufanikiwa. Tunawashukuru sana. Lakini kwa upande wa wahalifu, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunapenda kusema kwamba jeshi la polisi haliwezi na halitaendelea kamwe kuvumilia kabisa vitendo vya utekaji. Hatakubali kuvizoea vitendo vya utekaji katika mkoa wa Mwanza. Na si utekaji tu, na uhalifu mwingine wowote. Mhalifu akijichanganya kwa jeshi la polisi kwa kufanya vitendo vya uhalifu atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Atashughulikiwa Kwa nguvu kubwa sana ili usalama wa wananchi hawa wa mkoa wa Mwanza ambao sisi tumekabidhiwa dhamana ya kuwalinda uendelee kuwa salama kama ambavyo tunatakiwa kufanya. Lakini napenda kuwaambia wahalifu wale wachache wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu kwamba mkoa wa Mwanza si sehemu salama kwao kabisa. Itakuwa sehemu salama kwao wakiamua, wakichagua kufanya shughuli halali za kujipatia kipato, lakini shughuli za uhalifu hawawezi kuwa salama, kwa sababu jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kusimamia sheria za nchi zisivunjwe, lakini kulinda usalama wa watu na mali zao. Hatutakubali maisha ya watu yawekwe rehani, na sisi tupo. Ni lazima tufanye wajibu wetu kwa kuwashughulikia wahalifu kwa kufuata sheria. Na tunawaambia pia wahalifu kwamba uhalifu haulipi. Ni vema wachague kazi halali za kufanya ili kujipatia kipato chao. Nawashukuru kwa kunisikiliza.
Shukrani sana. Sisi ni Alburhan Online TV, tumetoka kupata taarifa rasmi ya mkuu wetu Kamanda RPC wa mkoa wa Mwanza, na hiyo ni taarifa rasmi. Sisi kama Alburhan Online TV, endelea kutufuatilia ili uweze kupata taarifa rasmi ya jambo hili. Watoto wako vizuri na afya zao ziko vizuri kama tulivyoambiwa, na majeruhi hatuna katika upande wetu wa usalama, maanake polisi hatuna majeruhi yoyote, lakini wale ambao walikuwa ni wahalifu wao walijeruhiwa na wale wote wawili tayari wameshapoteza maisha na miili yao imehifadhiwa hospitalini. Sisi ni Alburhan Online TV, endelea kutufuatilia na usisahau kusubscribe channel yetu. Shukrani sana, asante.